Hello guys, hello everyone. Good, I'm good and I hope you are also good guys. Sijui kama mnanisikia, niko kwa mashine zinafanya kazi hapa and so I think tutasikizana. And so guys, I'm so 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 happy. Niko na furaha ingine kuona maadui wa Senior Dave wameanza kujianika wao wenyewe kwa wenyewe guys. And so guys, tunaona Mpizi Tycoon after kutusi Senior Dave kwa mtandao, mara anasema Senior Dave was acting or what they were doing, after kuwaona wakienda kwa kichaka, after kuwaona wakienda kusave watu kwa mailuminati, alirudi na akasema that Senior Dave was acting, it was not true. Akarudi tukaona tu ameweka Senior Dave pembe za kishetani akisema that Senior Dave is a devil himself. Lakini sasa hivi yeye ndiye anajitokeza na kusema kuwa alikuwa amelipwa na mmoja ama na mtu mmoja wa YouTube aliyekuwa anataka kumuangusha Senior Dave. So akaona huyu ndiye mwepesi wa kutumika guys. Na kwa nini ukubali kukuwa mwepesi wa kutumika na shetani ukijua pale ndipo ambapo unakula, ukijua yule ndiye yule mtu ambaye amekushika mkono na ndiye hana kupea kitu ya kukula? So guys, tumeona amejitokeza akasema kuwa alilipwa 40,000 na after that akifikiria kuwa wanaangusha YouTube channel ya Senior Dave, yake ikaanguka. Unaenda kutumikia shetani ukifikiria that unaenda kumwangusha mwenzako, lakini na yeye mwenzako, sababu Mungu amesimama kando yake anampigania. Unafikiria ile shimo ambayo ulikuwa umemchimbia ni yeye ataingia, lakini kumbe ni wewe utaingia. That why tunaambiangwa wakati unachimba shimo, chimba shimo fupi ambayo wewe mwenyewe kama utaweza kuingia, utaweza kujitoa wewe mwenyewe. Saizi tunamuona Mpizi Tycoon akilia kwa mtandao na akiomba Senior Dave msamaha. Guys, do you think? Hmm? Although tunajua roho ya Senior Dave ni roho tu nyepesi, ni roho ambayo iko na amani na ni roho ambayo inapenda watu. But do you think that itakuwa that easy Senior Dave kuweza kumsamehea Mpizi Tycoon? Do you think guys? Hmm? Although tunajua Senior Dave atamsamehea, lakini for me I would beg that Senior Dave if it will come a time umsamehee huyu mtu asirudi kwa ofisi, sababu akirudi kwa ofisi sasa haujui atapewa pesa ngapi, haujui ni nini atapewa, ndio sasa aambiwe akumalize kabisa. And I don't know why, kwa nini naona kama na guess huyo mtu mwenye alikuwa amepea Mpizi Tycoon hiyo 40,000 ndio aweze kumumaliza Senior Dave, sababu that time yenye Mpizi Tycoon aliinuka sana. Guys, I'm sorry to say this, ilikuwa ile time mwenzake ama rafiki mwingine wa Senior Dave, sitamtaja jina, ambaye alikuwa ametoka too soon kwa ofisi ya Senior Dave, na yeye that time ndio ilikuwa imeshikana sana akitusi Senior Dave, na kukakuja tu mtu mwingine pia ambaye alikuwa amekuja na kisu. Nitawaeleza hii story ndio muweze kukumbuka na kushikanisha nani anaweza kuwa alikuwa ametuma Mpizi Tycoon. Huyu mtu kunasemekana kuna mtu mwingine alikuwa amemtuma yule ambayo alikuja na kisu, ambaye alikuwa anataka kummaliza Senior Dave, lakini baadaye after kufanywa uchunguzi alikuja akasema nilikuwa nimetumwa na so and so niweze kumaliza Senior Dave. And at that time the same same person aliweza kuinuka na akasema that ata make sure amemaliza Senior Dave. Na Senior Dave akakuja akacomplain kuwa anaona mambo yenye haieleweki around the office, anaona watu wenye hawaeleweki, ama anamuona mtu ambaye ni kama anakuja kumuwinda, lakini ajui ni nini anatafuta kwa ofisi yake. Na Senior Dave akasema that if any case or if something will come to happen, just know it is this particular person who was coming to go round round my office guys. So I think watu wengi wenye wamekuwa wakifuatilia Senior Dave sana wataweza kushikanisha huyu ni nani. Lakini guys, yule Mungu ambaye mafansi wameweza kuombea Senior Dave, saizi ameanza kujibu maombi. Usicheze na maombi, usicheze na watu wanaomba.
Usicheze na mtu ambaye amechaguliwa. Usirushe mawe mtu ambaye Mungu amechagua akasema nimeappoint huyu na ndiye ataweza kuokoa watu wangu wale ambao wanaumia. Senior Dave is appointed by God. Senior Dave ni mtu mwenye amechaguliwa na Mungu. Ndiye aweze kuokoa mioyo mingi. Lakini wewe ukiwa hapo unaangalia unaona ni kama Senior Dave anafanya kazi yake, ilhali Senior Dave anafanya kazi ya Mungu. Hafanyi tu kazi hivyo kiolela olela. Anafanya kazi kwa mwongozo wa Mungu, na ndio maana maadui hawatamuweza. And guys, tunangoja watu kadhaa wenye tunajua walikuwa hata wao backup ya Mpizi Tycoon kwa njia ya kutaka kumaliza Senior Dave, na nakwambia watakuja moja kwa moja, sababu maandiko inatuambia kuwa Mungu atawaleta kwa njia moja, lakini atawasabaratisha kwa njia saba. So watakuja wote wajiseme, lakini kuna wenye tunangoja. And if you are there, kama unajua una watch hii video na ujue wewe ni mmoja ambaye wanapiga Senior Dave vita, ukuwe wewe ndiye ulikuwa umehusika kujaribu kupiga Senior Dave vita, it is your chance now uanze kuambia Senior Dave akusamehe. Sababu hebu angalia ile vita Mpizi Tycoon amepigwa na Mungu. Hii ni kiboko ya Mungu hii. Hii si uchawi. Hii si uchawi, hii ni kiboko ya Mungu. Hata Mungu anapiganianga watu wake guys. Si ati inakuanga ati usifikirie ama usione wakati unaguza mtu na yule mtu ajipiganii ukafikiria yule mtu ni mjinga. Labda alitamka akasema acha nimuachie Mungu. Na ukisikia mtu ametamka neno la acha nimuachie Mungu, hey, we kuwa mtu wa kujihurumia sana. Sababu haujui wakati Mungu atakuja kukupiga kiboko yake, atakupiga kiboko ya aina gani. Hebu angalia Mpizi Tycoon, ni mtu alikuwa na talent yake, tulikuwa tunamuona akiimba, tulikuwa tunamuona alikuwa amepewa ruhusa na Senior Dave andi kutumia picha zake ndio at least account yake iweze kugrow. Alikuwa amepewa ruhusa hadi ya kukua na post anything ndio nayo akaunti yake iweze kugrow, lakini yeye mwenyewe alijiharibia yeye mwenyewe na ulimi yake, sababu ulimi ni kiumbe kidogo tu, lakini kinaweza choma ulimwengu mzima. So guys, wakati wowote ukiona unataka kutumika, mtu amekuja anataka kukutumia kupiga Lastborn, kwanza jiulize, huyu mtu mwenye naenda kupiga ni mtu wa aina gani? Huyu mtu mwenye naenda kurusha mawe ni mtu wa aina gani? Anaweza kuwa tu ni mtu hivyo hivyo, ama ni yule mtu wa nimemwachia Mungu. Guys, hakuna kitu mbaya kama kuachia Mungu. Hakuna kitu mbaya na hakuna vita mbaya kama vita ya kuchapwa na Mungu. Guys, mimi nimecheka hata kama ni kitu iko na huzuni. Mi nimecheka wakati nimeona vyenye anatafuna hiyo kimura. Nimecheka venye nimeona venye anaitafuna. Mumeona miguu? Guys, mumeona miguu ya Mpizi Tycoon? Eh? Halafu mnaniambia ati we uko hapo unajaribu kurusha Senior Dave mawe. Si ukome. Kisikurambe, koma kisikurambe. Senior Dave ni mtu mwenye amechaguliwa. And guys, I'll say this and I said it again. So many people we do say that Senior Dave hajui kuomba. And it's true, hata yeye alisema hajui kuomba, lakini angetamani sana hajue kuomba. Lakini karudi nikasema kile ambacho anachofanya, hiyo ndio maombi yake. Kile ambacho wanachofanya, hiyo ndio itamsaidia. Hiyo ndio Mungu atakumbuka. Mimi hata niliambia Mungu kwa Senior Dave asikumbuke mambo mingi, akumbuke yule mtoto kiwete mwenye alikuwa wa Joshua, mwenye Senior Dave aliweza kuokoa akiwa ametupwa, ati sababu amezaliwa akiwa kiwete. Na huyo mtoto wakabishaniwa hivyo, wakabishaniwa hivyo, wakabishaniwa hivyo, akaenda akatupwa. Na Senior Dave akakuja close na huyo mtoto, akaweza kusaidia huyo mtoto. Naambianga Mungu, hata kama utasahau yale mengine yote, hii Mungu usiwahi sahau, sababu mimi hiyo ndio iliniguza sana, kuona mtoto akitupwa sababu yule mtoto ni kiwete. Na ujui huyo mtoto anaweza kuwa baraka, anaweza kuwa amekaa pale akiwa kiwete, lakini atakuwa analeta baraka kwa boma yako bila kujua. So wewe uko hapo, Ukuwa una mtoto na ni kiwete, unafikiria kwenda kumtupa, ama umeambiwa na marafiki zako ati enda utupe, ama umeambiwa na mmeo enda umtupe sababu ni kiwete, unaweza tupa baraka zako. And once ukimtupa, ujue wewe na baraka mumemalizana. So if ukikuja kufanya kitu, jaribu kujiuliza, hiki kitu nafanya, mafanikio yake ni gani? Hii kitu yenye nafanya, mwisho wake ni nini? Hii kitu yenye nafanya, matunda yake ni nini? Nini nita harvest? Utafuna ambacho unachopanda. So jiulize maswali wakati unaenda kufanya kitu. Mimi guys, sababu nawapenda, sitawahi acha kuambia the ways of the Lord. Hata wakati mwingine mkiona ni kama na analyze, lakini bado natakanga kuelekeza mtu kwa njia ambazo zinazofaa. So wakati wowote ukifanya kitu, jiulize kile kitu ambacho nafanya, hiki kitu kitanimalizia wapi, kitanielekeza wapi? Angalia Mpizi Tycoon saizi analia sababu ya kitu ambacho walichokifanya bila kujua, ama alikuwa anafikiria that after akifanya hicho kitu ataweza kufanikiwa, lakini hakuna. Saizi ndio sasa anasema hiyo vyenye tu alianza kutusi Senior Dave, mwanzo wa mashida zake zilianza pale bila yeye kujua. Alikuwa nadhani atafanikiwa, lakini wapi? Sababu Mungu alikuwa amesimama karibu na Senior Dave, na yeye shetani alikuwa amesimama pande hii ingine akiambia huyu enda umchape, lakini hakuweza kujiuliza after kumrusha mawe, after kumweka kwa shimo, ni nini nitafuna? Nitafuna nini? Na huyu mwenye narusha mawe huyu ni nani? So wakati wowote ukifanya kitu, nimesema tujiulize maswali. Jiulize, narusha nani mawe? Hii njiwe itaanguka wapi? Naweza rusha ile njiwe irudi inirudie inigonge vibaya. Sababu sasa Mpizi Tycoon alirusha mawe, lakini ile mawe haikuanguka mahali ambapo alikuwa ameielekeza. Ilienda kufika ikamrudia, ikamgonga vibaya. So wale ambao wamechaguliwa na Mungu, don't ever point them. Usiwahi fikiria vibaya. Ni kama tu venye tunaambiangwa mtu yoyote ambaye amemwagiliwa mafuta, huyo mtu don't point. Sababu huyo mtu anaweza kosa kukufanya kitu baya, lakini ile mafuta irudi kufanya kitu baya. Sasa huyu Mpizi Tycoon alirusha mawe ambaye amechaguliwa na Mungu, na ndio maana ile mawe ilimrudia. So guys, hatujui kama Senior Dave atamsamehea, lakini kama mtu ameweza kujiongea na ameongea ambacho kiko kwa roho yake, msamehe tu. Forgive that person and forget. Msamehe na uondokee, sababu hujui after ukimrudisha kwa maisha yako ni nini ingine, sababu mjinga ni mjinga tu. Na mtu wa tamaa ni wa tamaa tu. That time alipewa 40,000. Unafikiria na akikuja apewe 100. Ama mtu akuje mwambie na kupea 1 million, kama wenye walikuwa wanapeana 5 million. Aambiwe nataka kukupea 1 million, enda uue Senior Dave sababu wako karibu na wewe. Do you think that atamuacha? Kama 40,000 ilikuwa inamuelekeza kufanya hivyo venye alifanya kwa mtandao ndio aangushe channel ya Senior Dave. Je, akirudi kwa maisha ya Senior Dave, arudi apatane na wale magaidi, aambiwe sasa juu wewe ndio uko karibu na yeye, tunakupea 1 million. Hii 1 million itakuja kukuchenjia maisha yako yote, enda umumalize. Do you think ata waste time guys? Ama atakimbia aseme huyu si nitammaliza aondoke na niachwe nikikula nini my 1 million. So guys, I would like to tell Senior Dave, if you come across this video, you can forgive and forget. Sababu it's not good also, although najua hujambeba, lakini ile tu neno ya kumwambia nimekusamehea inakuanga imetosha kwa mtu. Unamforgive lakini una forget. Usiseme ati sasa juu nimemforgive na huruma. Hiyo huruma yako, usiseme ati sasa juu nimemsamehea, acha nimrudishe kwa studio, acha akuje tena tuone kama atachange hii nia yenye ako nayo. Unaweza mchange, lakini unaweza mchenjia mbali, sio lazima akuje kwa ofisi. Unaweza msamehea sababu even our God lives to forgive us. Is it guys? So guys, watu wangu, Kama kawa kama kawaida, nawapenda sana guys. Hiyo nayo nilisema sitawahi sahau. Nawapenda sana na walobo top. Thank you so much for those who are tuning into my videos. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Thank you so much for those who are coming back to watch again. And thank you so much for that new subscriber. Nakupenda sana. Feel much welcome and know that umefika home. Hapa usitolewe na mtu. Ama aji watu wangu, tukaribishe huyo mwenye amesubscribe leo. Feel much welcome. Tunakupenda sana. Bye. Let us meet to the next video.